Yes, mtazamaji, usio kwamba tuko katika kipindi cha Storiyangu, na kabla tuweze ni kutambulisha rasmi ni kwamba ndani ya nyumba tuko naye mgeni, na mgeni huyu si mgeni tu, lakini pia ni mama mlezi, mama mpenda jamii, kiongozi, mama ambaye anasaidia watoto, wazee, hata kwa vijana, mama ambaye amefanya mengi ambayo sisi wanajamii tunajivunia. Basi kabla tujue mgeni wetu wa leo hususan ndani ni nani, naomba kidogo tuende katika ulimwengu wa biashara tupate yaliyomo.
Je, unatafuta pahali tulivu na salama pa kupumzika? Ikiwa mwisho wa juma, likizo ama fungate? Usiwaze sana. La Benderas Beach Hotel ni mwisho wa mawazo. Hapa utapata huduma bora, mandhari mazuri, chakula kitamu, vinywaji maridhawa, sehemu nzuri za kulala na kufanyia mikutano, mgahawa pamoja na baa. Tutembelee mjini Kilifi, barabara ya Bofa, karibu na Mazingira Park, na kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0704610892. La Benderas Beach Hotel, we got you covered.
Tukienda moja kwa moja kwa mgeni wetu, wacha ajitambulishe, tutambue ye ni nani na anajihusisha na nini katika ujenzi ya taifa, lakini pia nilikupa muhtasari. Karibu mgeni.
Asante sana.
Karibu sana mama.
Asante. Nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo. Ingawaje umeniambush, lakini pia ni muhimu.
Yeah.
Nashukuru sana.
Pia nashukuru sana kwa kuchukua fursa na kutenga muda. Najua wewe ni mama mchapakazi na uko busy na biashara hapa na pale, lakini leo naona umeitikia mwito na ukaweza kutenga muda wa kuwa nasi hii leo. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Yes, yes. Labda tu wengi tunakutambua, lakini ningeomba ujitambulishe kidogo kwa majina.
Kwa majina naitwa Bendera Wilson Charo.
Ehe.
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Kilifi, naishi hapa hapa Kilifi, area ya Bofa.
Mm, mm. Okay.
Yes. Mimi ni Mgiriama yani kwa ufupi.
Kabisa.
Hapa hapa Kilifi. Kwa hivyo si ati nilitoka mbali nikaja hapa, hapa ndo kwetu.
Ehe.
Maisha yangu yote yamepitia hapa.
Okay. Kwa hivyo wewe unatokea, tuseme umezaliwa maeneo ya Bofa hapa.
Nimezaliwa huko Mnarani, hapa ni kwangu nyumbani sasa.
Ehe. Ah, hapa ni kwako nyumbani.
Hapa ni kwangu.
Yes. Umekuwa mtoto wa ngapi na malezi yako yamekuwa vipi mpaka kufikia hapa?
Kusema kweli story yangu ya utotoni ilikuwa ngumu sana.
Ehe.
Lakini mimi nawashukuru wazazi wangu kwa sababu wazazi wangu wote walikuwa Wakristo.
Mm, kabisa.
Sasa niko na mama, baba alituacha, lakini baba alikuwa ni pasta.
Mm. Mm.
Lakini katika hali ya ugumu,
Mm.
wazazi wangu walikuwa wameweka maombi mbele sana.
Kabisa.
Kwa hivyo utoto wangu ulikuwa ugumu sana. Maisha hayakuwa rahisi. Sikuzaliwa katika familia ya utajiri ambapo kila kitu nakipata kwa meza.
Oh, unakipata kwa meza.
Hapana.
Eh.
Ilikuwa ni maisha yale ya kuhustle. Ile unaamshwa asubuhi, unakatiwa kipande.
Mm.
Sisi Wagiriama husema vipande.
Vipande vile vya kulima.
Huko shambani, kulima.
Eh.
Mama anaenda kukukatia kwanza, unarauka asubuhi mapema, unamaliza pale mahali.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu ndo unakuja, unajitayarisha, unaenda shule. Siku zingine inabidi sasa urauke. Mama anatengeza mahamri usiku. Asubuhi uyaraushe yale mahamri, uzungushe uze kwanza, halafu ndo uje upewe hamri moja. Chai yenyewe sukari ilikuwa ni kwa mbali, mara zingine sukari kwa tunakosa. Mimi ni mtoto wa tano katika familia yangu. Na sisi tulikuwa wanane kwa jumla. Kwa hivyo hayakuwa maisha ya rahisi. Manake hata kutoka nyumbani mpaka shule nilikuwa natembea 3 kilometers mpaka shule. Na kurudi lunch ilikuwa ni ngumu. Hasa ni upawe sima ambayo ilibaki jana, Kama iko ubebe.
Ubebe.
Na sana sana ilikuwa tunapewa kipande kimoja cha papa.
Wa
Unachoma nyumbani, unakibeba na chumvi yako, hiyo ndio utakula huko shule.
hiyo ndio utakula
Fika kule shule unachukua maji yako kidogo, unaweka chumvi kidogo na ile papa.
we.
Mara zingine papa hakuna, tunaambiwa tukatafute, kwa Giriama sema makanju. Sijui kama makanju naelewa. Makanju ni ile tunda la korosho lile.
Tunda la korosho naelewa.
Ile tunda la korosho unabeba chumvi nyumbani, ukifika kule unaweka chumvi juu ya makanju, ile tunda la korosho unakula na ile sima ambayo ni ya jana.
Oh, na ile
Kwa hivyo hayakuwa maisha ya rahisi.
kabisa.
Jioni natembea tena mpaka nyumbani. Ukifika nyumbani ni uende ukatafute kuni za kupikia.
Kuni.
Uje upike kama kuna unga. Kama hakuna unga, itabidi mng'oe mihogo, tuchemshe mihogo. Kwa hivyo haikuwa maisha ya rahisi.
Naona.
Haikuwa maisha rahisi. Ilikuwa maisha magumu sana.
Ya, labda tukiwa hapo hapo, labda tueleze tu baba aliweza kuacha wakati gani? Na
Baba alituacha mwaka 2009.
okay, wakati lakini ulikuwa ushamaliza masomo kitambo.
Nilikuwa nishamaliza, niko na biashara zangu.
Okay. Oh. So katika kile kipindi ambacho unasoma ukiwa msichana, yale maisha yote ulipitia, baba alikuwepo.
Baba alikuweko.
Yes, kabisa.
Alikuweko.
Yes.
Kazi ya baba na mama walikuwa wanaenda mpaka Langobaya wakitafuta nazi ama Masangoni kwenda kutafuta nazi, alafu wapeleke Malindi.
Ehe.
Langobaya wachukue ndizi wapeleke Malindi kuuza. Zile ndizi ambazo zitabaki za kuharibika haribika ndio tulikuwa tunaletewa nyumbani.
Kabisa.
Hiyo ndio ilikuwa sana sana ni chakula. Mara zingine sima yenyewe ilikuwa si ile ngumu. Uji si uji, lakini ngumu si ngumu. Manake unga lazima tuutunze, tusipike wote. So kwetu husema ni bokoboko.
Kabisa.
Warua bokoboko.
Wariwa boko boko.
Warua bokoboko.
Naelewa.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ni chakula chetu. Twende shambani, niende shambani nitafute mboga za majani kama ziko, ndio hizo tunakula nazo. Kwa hivyo maisha hayakuwa ya rahisi. Lakini kwa sababu wazazi wangu walikuwa ni watu ambao walikuwa wametupenda sana sisi watoto. Kwa hivyo walikuwa wanafanya kivyovyote tusilale na njaa.
Kabisa.
Hasa mamangu. Mamangu alikuwa akitufundisha kufunga na kuomba tukiwa wadogo. Kwa hiyo mimi nilianza kufunga nikiwa mdogo, nilikuwa na miaka 5.
Kabisa.
Anatufundisha tunafunga, lakini anatupa maji polepole. Kama ni tumelemewa hivi baada ya masaa fulani, anatupa kama ni uji.
Anawapatia maji.
Hasa katika kufunga na kuomba imetuweka pamoja sisi watoto.
Labda unakumbuka ushauri gani wa mama ama baba aliokuwa akipatia wakati ule ukiwa mdogo ukipambania maisha na masomo?
Ushauri wa mama na baba, mimi kusema kweli mama hakusoma kabisa, hakwenda shule. Kwa hivyo walikuwa wanatuhimiza sana tuende shule, ingawaje ilikuwa ni maisha ni magumu. Na ushauri wao walikuwa wanasema tuweke Mungu mbele na tuwe na bidii. Kwa hivyo mama akikupa kazi ni uifanye.
Kabisa.
Usipoifanya mtapambana. Kwa hivyo aliweka bidii mbele ya kuwa ukiwa na bidii ndio faida katika maisha yako. Kwa hivyo kama amekugawanyia mahali ulime, ni lazima ulime kwa bidii na kwa mpaka umalize.
Mpaka umalize kile kipande.
Ndio sasa atakupa chakula.
We,
Usipomaliza utabaki kule kule, utapata chakula.
kwa kweli.
Kabisa.
Naona maisha hayakuwa rahisi vile, lakini tunaona hivi sasa kidogo maisha sio mabaya kwako mama. Lakini sasa before tukuje hapo, ninataka tugusie tumezungumzia pako ukiwa umemaliza primary
Yes.
na kuendelea mpaka university ilikuwa vipi? Je, bado wazazi walikuwa hapo kusupply ama ulimanage vipi masomo ya juu?
Kusema kweli, katika nilipomaliza primary nilipita vizuri sana na nikaitwa shule ya St. John's Girls. Maisha yalikuwa magumu zaidi.
Kwa sababu uelewe tayari sisi wasichana tuko na mahitaji mengi kabisa, mbali na chakula tuko na mahitaji.
Sana. Kabisa.
Na katika maisha yetu hayakuwa ya rahisi. Unaenda shule mara zingine hata pocket money hupawi, na vile vitu vya wasichana unakosa.
Kabisa.
Unakosa kununua. Sasa inabaki unatumia leso za kitambo ama blanket za ambazo zimezeeka.
Yes.
Katekate hizo ndo sasa Ni kama sanitary towels.
Ni kama sanitary. Wow.
Fika kule shule hizo ndo umezipanga vizuri, hizo ndo zitakusukuma hiyo miezi yote mitatu.
Wow.
Wakati wa half term unangoja mama mababa aje, unapata hakuna. Unaambiwa tu, unapigiwa simu, unaongea na baba hapo kwa ofisi ya shule, ameshindwa na tikiti ya kuja shule, Sasa unaona wenzako, students wenzako, wazazi wako wameletewa ma Blue Band, wameletewa chapati, unasikia roho inakuuma, lakini nikasema siku moja itafika na mimi nitafurahia bidii yangu.
Tikiti ya kuja. Wazazi wao wametembelewa, wameletewa kabisa. Nakumbuka hiyo situation. Yeah.
Sasa nilisoma hapo, lakini baadaye ilibidi baba nitoe kule kwa sababu sasa pia mambo ya pesa, nika join hapo Kilifi Township.
Kilifi Township Day.
Kilifi Township ya ilikuwa hapo ndo ilikuwa ni ngumu ngumu kabisa.
Ni ngumu. Unatembea ama unaenda na?
Natembea.
Wow.
Halafu baba alikuwa na banda hapa Kilifi la kuuza makaa. Sasa nahakikisha Jumamosi mama amenipa tunaitwa kipeto sisi cha mahindi.
Kipete.
Twange umalize, ukishakianika ubebe nipeleke mtamboni. Wakati nimekuja huku Kilifi nashikilia ile banda la makaa, nauza makaa pale, alafu jioni narudi. Sasa katika hali ya bidii bidii yangu, baba alipopata pata pesa akanunulia baskili. Baskili ya kwanza napeleka ni Black Mamba.
Oh. Oh, ulikuwa unapeleka wewe sasa?
Mimi nilikuwa napeleka kwa ile pedals zile, ilikuwa sifiki, lakini sasa nakaa katika ile
Ile mchuma ile.
chuma ile, nilikuwa nimefunga maleso pale, ndo hapo nakalia, niko namna hiyo mshana mpaka hiyo tulikuwa natumia peke yake wakati nikienda kwa ile banda, ili nifunge makaa niende nayo nyumbani ili tuweze kupikia.
Mpaka shule. Oh, kwa ile banda. Wow.
Kwa hivyo wakati ulikuwa hakuna bridge, ni feri,
Hakukuwa na feri.
hakukuwa na bridge.
Hakukuwa na bridge, so ilikuwa ni feri.
Tulikuwa tunapita na feri.
Wow.
Sasa hayo ndio ilikuwa maisha yangu ya utotoni. Jumapili tukimaliza kanisa, mimi nilikuwa ni mwalimu wa Sunday school, nafundisha watoto wadogo
Oh.
na pia tukimaliza kanisa, maliza lunch, nabidi nishuke feri. Mama alitufundisha kutengeza zile tambi zile na njugu. Sasa tunazikaranga vizuri, tunafunga na makaa.
Na makaa ile
Makaa ama ile taa la koroboi lile la mafuta, hiyo ni kwa mataa yetu zamani. Tunafunga vizuri, tunaweka kwa uteo, tunashuka feri, tunauzia mabasi, watu ambao wako kwa mabasi.
Nenda kuuza. Sasa wakati huu ulikuwa unajisomea saa ngapi unaporudi nyumbani?
Sasa nilikuwa nasoma usiku usiku, ku revise na homework ni usiku kabisa.
Usiku. Lakini
Umechoka na lazima unanino usome, manake lazima ufanye vizuri shule.
usome.
Na kusema kweli, maisha kama hayo sio rahisi mtoto awe anafanya, hata ukiwa bright namna gani, ukiwa unashika namna gani, inakuwa ngumu kushika, kuna nino kuperform vizuri shule inakuwa ngumu.
Anakuwa ngumu.
Lakini nashukuru nilifanya bidii nikamaliza kwa huo ugumu wote.
Yes. So tu after hapo ni kwamba ukaingilia upande wa biashara ama ilikuwa vipi?
Hapana, baada hapo kumaliza shule nikaa nyumbani.
Baada ya kumaliza?
Kukaa nyumbani nikiwa na miaka 20. Angalia hapa maisha yamezidi. Maisha yamekuwa magumu na mimi nataka kuendelea kusoma.
Kabisa.
Wazazi wangu hawakuwa na uwezo, manake baba ametegemea ile sadaka kanisani.
Uwezo.
Na sadaka kanisani ni kidogo, lazima tule ama Na tuko watoto wengi.
Kabisa.
Ushaona. Sasa dadangu alikuwa amemaliza shule, mkubwa wangu alikuwa ako Mombasa. Sasa yeye alibahatika pia akasomeshwa na Youth with a Mission College. Sasa alipomaliza akawa anafanya hapo port.
Oh.
Ikabidi nikaaga nyumbani, nikasema naenda kusoma, at least niende college kwa dada.
Oh, kwa dada.
Sasa nikaenda kwa dada, nikawa nakaa na dadangu. Nikaingia college, nikasoma, lakini nikaanza kutafuta kazi. So katika hali ya kutafuta kazi nikapata kazi ambayo bosi wangu alikuwa, kampuni yake ilikuwa ni ya security company. So nilikuwa nasomea secretarial.
No.
Sasa nikaenda kuomba kazi, sijamaliza, akanambia hapa niko na secretary tayari. Kwa hivyo itabidi wewe ushikilie tu kama usafi, hizi nguo za ma security kama zimepasuka, unashona vifungo, unashona, unazifua, wengine wanaacha kazi wanabwaga hivyo. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni kazi yangu, lakini ilikuwa na bidii sana.
Oh.
Maanake ilikuwa nahakikisha ofisi ya bosi ni safi, ya yule secretary ni safi, nimewapangia file zao. Kulikuwa hakuna nguo hata moja ya security iko pale imeiacha bila kuhakikisha ni safi, nimeishona na nimeiweka vizuri. Nilikuwa hapo kwa mwezi nilikuwa nalipwa shilingi 800 kwa mwezi.
Kwa mwezi 800.
800. Sasa nilikuwa natembea kutoka Kisauni msikitini mpaka town Mombasa.
Lakini 800 hii ya wakati ule na sasa unaweza ukasema ni pesa ngapi?
Ilikuwa 800 huwezi fanya chochote.
Huwezi fanya chochote, bado ni 800 ile ile.
Ilikuwa manake nyumba wakati huo ilikuwa ni 600 kwa mwezi.
600 na unalipwa 800.
600. Sasa unalipwa 800. Lakini kwa vile kuwa nakaa na dadangu, nilikuwa nasaidia kununua chakula.
Ilikuwa ni afueni.
Sasa kwa sababu ya bidii yangu, Mungu unajua ni mkubwa sana. Najipata tu siku moja nimeitwa na bosi ofisini. Mimi sana sana nilikuwa nikimaliza zile kazi, ananituma kwa wale clients ambao tuna guard.
Yeah.
So kwenda kudai. Sasa ujue wengine wako mbali na hanipi hata fare na wala pesa ya chakula. Sasa nitatembea kama ni huko Tononoka, nitaenda na mguu, niwabishie wale Wahindi, wengine wanitukane, wengine wanifukuze, unaona, wengine watoe maneno makali makali.
Utaenda mpaka Tononoka.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ni kazi yangu, kumaliza naenda kudai. Siku moja napata bosi ameniita kwa ofisi yake. Ilikuwa pia amekaa na mtu mwingine mgeni alikuwa hapo kwa ofisi. Akanambia, Bendera, unajua kama wewe ni msichana mzuri sana. Nikamwambia asante. Akasema, uko na bidii, lakini sasa itabidi nikuachilie. Ningependa kukuweka lakini siwezi kulipa watu wawili. Nikamshukuru na akasema huyu anatafuta secretary. Ametoka Nairobi, kampuni yake ni ya clearing and forwarding. Kwa hivyo nataka kukushikanisha na huyu ukamfanyie kazi vizuri.
Nairobi.
Hapana, alikuwa pale Insurance Plaza.
Okay.
Sasa ikabidi nilifurahi sana. Unajua kutoka 800 mpaka 1500 ni kitu ya maajabu, yani ni miracle.
Ilikuwa ni ngazi. Ni miracle kwa wakati
So nikashukuru, nikamuuliza naweza kuanza lini, ndo akanambia huu mwezi ukiisha unaweza kwenda ukaanza. Sasa nikaingia ofisi ya AC, unajua pale kulikuwa ni joto. Ofisi yenyewe imechoka choka.
Sasa pale unabidi unapata kabaridi.
Pale kulikuwa na AC, ofisi ni safi, kompyuta yenyewe si ile ilikuwa unagonga, ilikuwa sasa ni ile electrical, unafanya hivi inaenda tu.
Au sio?
Kwa hivyo maisha soft.
Kidogo maisha soft kidogo.
Alafu pia alikuwa ni bosi mzuri, huyo nilimpata kwa sababu ilikuwa ikifika Jumamosi tunafanya half day. Kama amepata pesa mzuri, anakisha staff wake ametupa ka token kama ni 500 500, alafu anatupeleka sote lunch.
Half day. Ana
So alikuwa ni bosi mzuri sana, bosi mzuri sana.
Sana.
Kwa hivyo nilikaa naye hapo kwa miaka, alafu Kaniongeza mshahara kutoka 1500 nikapata 3500.
Mambo ni kama hayo sasa.
Nikahama kwa dadangu, katafuta nyumba, nikawa nalala chini kwanza, na kamattress kale ka 2 inches. Dadangu alikuwa na kamattress kadogo, nikamuomba. Alikuwa anaweka in case wageni wamekuja, sasa nikamuomba kanipa. Nikawa nalalia kwa mattress chini. Haya, ule mshahara wangu nikaanza kuweka kuchongesha kitanda polepole, nikilipia polepole kitanda kwanza, sikununua mattress. Tena nilisema nitalala kitanda kikubwa, sitaki kitanda kidogo, nikanunua 5 by 6.
Kikubwa.
Sasa kitanda kilipokuja sina mattress, nikachukua ile mattress ya kale kadogo kale.
Kale kadogo ukakaweka
Nikakaweka kona, nikachukua manguo zangu zingine ambazo za kitambo kitambo, nikajaza jaza pale, nikatandika.
kazitandika, napata picha hapo.
Unapata picha. Pillow nayo nikachukua kama ilikuwa ni maleso maleso na nguo nguo, nikafanya kama pillow. Sasa ni hiyo ndio ilikuwa ni nyumba yangu.
Oh.
Kwa sababu niko peke yangu, siwezi ruhusu mgeni aje aone. Na kwa hivyo nilikuwa nikitoka, uzuri wangu nilikuwa na discipline nikiwa msichana. Kwa sababu unajua ukiwa mdogo huwa kuna temptations nyingi.
Yeah.
Kwanza maisha yakiwa magumu unakuwa tempted na marafiki, unaweza kujiingiza kwa mambo ambayo sio, watakupeleka labda onja hii, tumia hii bangi kidogo, unaonja.
Yes.
Lakini katika malezi ambayo nimelelewa pia yalinisaidia. Alafu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na dream yangu, nilikuwa nasema nataka kuja kuishi maisha mazuri. Kwa hivyo sikukubali kujipoteza.
Kwanza nikiangalia historia ya maisha yako mpaka pale tumefikia, ni mfano mzuri sana kwa sababu tumeshuhudia visa vingi hususani katika kaunti ya Kilifi, watoto wengi wakiwa na changamoto kwa ajili ya maisha. Unapata mtu amepata mimba akiwa bado ni mdogo, lakini tunaona kwako ilikuwa tofauti kwa sababu licha ya ugumu wa maisha ulisimama na malengo yako mpaka tunaona unapanda ngazi moja baada ya nyingine. Ehe. Sasa baada ya kwamba sasa ushakuwa promoted, unalipwa, unashata renti, sasa unaishi kama independent person.
Na nilikuwa bado naenda shule. Na mimi ndo nilikuwa nasoma, najisaidia, nalipa kidogo, dadangu naye ananisaidia.
Ulikuwa bado unasoma, unalipa kidogo.
Kwa hivyo pia nashukuru sana ndugu zangu wale wakubwa walisimama na mimi pia. Kwa hivyo nikamaliza college, na nikaendelea na kazi yangu hivyo vizuri pole pole.
Kabisa. Labda tukiwa hapo tumefikia, tunaweza sema hivi sasa unajishughulisha na shughuli gani ambayo unaweza sema ni kitega uchumi chako kikubwa, na kufikia pale tulipokuwa tumefika katika ile historia umetupa, ndoto hiyo ilianzia wapi ya kile kitu unakifanya sasa?
Kile kitu nakifanya sahii katika biashara yangu.
Katika biashara na ujenzi wa taifa.
Hii biashara. Mimi nilipokuwa niki hustle sana, nilisema siku moja nitaisha katika nyumba kubwa. Hiyo ndio ilikuwa haitoki, na nita drive gari kubwa.
Ndoto. Ehe.
Na hata kuna siku nilikasirika sana, nilikuwa nimeteswa mpaka naona hapana, hii imekuwa too much. Unajua watu wanakucheka tu, unapata marafiki wako na either magari ama boyfriend yake na gari. Nikasema tu siku moja nilikuwa nimekasirika hapo nyumbani kwa dadangu, na kulikuwa na wageni hapo wananicheka cheka na marafiki zake. Nikasema siku moja mtakuja nyumbani kwangu na mtakanyaga carpet kutoka kwa gate mpaka ndani ya room yangu.
Mpaka ndani.
Hiyo siwezi sahau. Siwezi sahau.
Uliongea na machungu yote.
Niliongea na machungu. Niliongea na machungu kabisa, kwa sababu unaona ni vibaya sana kama Mungu amekupa uwezo alafu mwenzako hana, unamcheka, unamdharau.
Unamcheka.
Natakikana ule uwezo uko nao, ujaribu njia yoyote pia umsupport.
Umsaidie mwenzako.
Si lazima umsupport hata kifedha, hata kwa mawazo unaweza kumsaidia na kumwonyesha upendo.
Kabisa.
Lakini ukikaa mahali, ukikaa nao wana kama kufukuza, ondoka, ustahili, labda umevaa sivyo, au wametengeza nywele, wako smart, wamevaa viatu vizuri, watengeza kucha, wewe tu uko tu hoe hai.
Natengeza kucha.
Unaona, na mimi hiyo siku walinitambua.
Wanakuona uko nje.
Unajua mimi nilikuwa mpole sana. Lakini wakashangaa, hawa watu wapole mara zingine.
Wakiripuka ndio hivyo.
So nilikuwa na dream yangu ya kuwa siku moja nitakuja niishi pia na maisha mazuri. Hapo niliweka bidii mbele sana.
Uliweka bidii mbele.
Kwa sababu si ati nilikuwa nimeandikwa kazi peke yake. Nilikuwa nikitoka kazini nahakikisha nimenunua viazi, ninakarangia viazi watoto. Wakati huo nauza. Nauza kiazi shilingi moja moja.
Moja moja ni
Moja moja. Alafu pale nilikuwa nimepangisha, kulikuwa na mama wa Kirwanda.
Oh.
Alikuwa na hoteli yake. So pale ilikuwa nimeongea na yeye kuomba kazi. Sasa ile kazi ninarauka usiku. Ile usiku kabisa namsaidia sasa kukanda chapati, vile vyakula lazima uvipike na usiku. Sasa nasaidia kama ni nafanya kazi ya kukanda chapati, ile chakula yao ya Kiganda, ile njugu kutwanga nini. So at least nipate mapeni kidogo. Alafu Saturdays naenda Kongowea, nanunua mitumba ile rahisi kabisa ya 10 bob, 20 bob, nakuja nauza. Kwa hivyo nilikuwa na hustle kote kote.
Jitihada, ulikuwa na jitihada sana katika kutafuta na kujiimarisha kiuchumi.
Nilijitahidi sana.
Hivi sasa mama tunaweza tukasema umejizatiti, lakini naomba tueleze hivi sasa basically unafanya shughuli gani ambayo inakuingizia kipato na kujenga taifa kwa jumla?
Hivi sasa biashara zangu ni mimi niko based na hotel industry. Niko na hoteli mbili ambao moja wapo ni hii La Benderas Beach Hotel na nyingine ni Hotel Titanic. Hizo ndo nimetegemea katika mapato yangu ya kimaisha na familia yangu.
Kabisa. Mtazamaji, usio kwamba nikitoa utangulizi nilikwambia tuko ndani ya La Benderas Beach Hotel, lakini hayo yote baada ya historia tuliyopewa ndefu ya hapa na pale, mwisho wa siku hii hoteli ni ya yule ambaye alikuwa anapanda baiskeli kwenda kuuza makaa, ni ya yule ambaye alikuwa anatembea na mguu, anaishi maisha ya kichochole. Hii ni dhahiri shahiri kwamba maisha yako yanaweza kubadilika. Pale ulipo sio pale utaishia. La msingi uwe na nia, jitihada na ari na azma ya kufaulu.
Je, unatafuta pahali tulivu na salama pa kupumzika? Ikiwa mwisho wa juma, likizo ama fungate? Usiwaze sana. La Benderas Beach Hotel ni mwisho wa mawazo. Hapa utapata huduma bora, mandhari mazuri, chakula kitamu, vinywaji maridhawa, sehemu nzuri za kulala na kufanyia mikutano, mgahawa pamoja na baa. Tutembelee mjini Kilifi, barabara ya Bofa, karibu na Mazingira Park, na kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0704610892. La Benderas Beach Hotel, we got you covered.
Yes. Tukiwa nazidi kupiga hatua ni kwamba umesema uko na hoteli mbili, ikiwemo La Benderas Beach Hotel na Titanic. Labda tueleze uliingia huu ulingo kuanzia wapi?
Kusema kweli hii safari haikuwa ya rahisi. Na wakati niko Mombasa nafanya kazi, huyu bwanangu nilikutana naye wakati niko na miaka 19, nikiwa form 4.
19. Form 4.
Alinipenda wakati huo, lakini ni wakati alinipata ni nyumbani, manake si nyumba yetu iko karibu na barabara. Maliza feri hapo juu iko tu barabarani. Sasa aliponiona alikuwa anafagia hapo nje. Ya Kigiriama usema muhala, muhalani. Na shera.
Una shera muhala.
Sasa aliponiona na akanipenda, lakini nikamwambia mimi bado nataka kusoma.
Naso.
So alikuwa akija nyumbani, lakini mimi ikabidi niende Mombasa, nikaenda Mombasa. So tukaja kutana tena hapo mwaka wa 1995. Akanipata Mombasa, alikuwa nimetoka kazini. Aliponiona akanikumbuka. Yeye pia alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Sasa mimi nikamwambia niko kazini, kaendelea na kazi, lakini akanambia kila weekend niweze kuja huku nyumbani. Sasa baadaye akaniambia niache kazi. Nikamwambia hapana. Akasema wewe acha kazi. Lakini pia naye ilikuwa kazi yake ni ya timboni, lakini timbo nayo ilikuwa imefifia.
Okay.
So kaja nikaacha kazi na kuona ile maisha yalikuwa magumu, yakawa magumu zaidi. Manake mara zingine kwa hata tunakosa chakula. Lakini uzuri nilikuwa na dadangu yule ambaye amenifuatilia, mkubwa wangu, alikuwa anaishi German wakati huo, alikuwa anafanya kazi yeye.
Chama. Oh.
Sasa mara zingine tunamkopa mapeni, tuna pata ya chakula.
Yes.
Hata wakati nimeshika mimba ndo nimezaa, hatukuwa na pesa hata ya kulipa bili ya hospitali.
Wow.
Lakini bwanake dadangu yule ambaye nilikuwa naishi naye kule Mombasa wakati niko college, yeye ndo alilipa bill pale Aga Khan Hospital. Wakati wa bill 81,000 ilikuwa ni pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana.
81.
81. Sasa ile timbo hakuwa na bulldozer, hakuwa na vifaa vya mimi nikaongea na ndugu zangu kuanzia yule Pastor Ezekiel Charo, lakini si yule Ezekiel wa Mavueni, yule ndo first born wetu.
Hakuwa na vifaa vya Oh.
Nikaongea na ndugu zangu nikasema lazima sote tuingie kule timboni. Tufanye nini? Tusaidie. Sasa tukanunua panga, tukaingia timboni na mzee wangu, tukaenda kuanza kukata ile msitu.
Msitu.
Mimi na ndugu zangu, ili kusaidia, kwa sababu ni lazima tufanye bidii ili tuweze kupata chakula.
Ili mwisho wa siku
Na uzuri mimi ndugu zangu nawapenda sana kwa sababu tuko very supportive, tuko na sauti moja.
very supportive. Kabisa.
Alafu hatuwezi kumuona mwingine ana suffer tukaangalia na tukacheka. We always support one another.
Kabisa.
Sasa tukaingia timboni na nawashukuru sana ndugu zangu, kwa sababu nilikuwa na mdogo wangu anaitwa Safari, yuko bado sasa yuko Uganda, ako na timbo, na kupitia hiyo experience aliyopata huko akafungua timbo yake.
Oh. Aliyopata kule.
Sasa yeye alikuwa sasa ikaja kufanya bidii, tukachukua loan, tukaanza kununua bulldozer, ndo sasa na machine kutoka Italy za kukata mawe.
Kata mawe.
Ndio tukaanzia hapo polepole sasa kuuza mawe. Hata tukasema hata tukipata hata kama ni faida ya 50,000 kwa mwezi, bora tupate chakula.
Kabisa.
Lakini kwa sababu mimi na ndugu zangu tumelelewa na wazazi ambao walikuwa wameweka mbele maombi sana. Tulikuwa tunafunga kila wakati na kuomba, kuombea kazi, Mungu azidi kuifungua.
Kabisa.
Na ile timbo ilikuja ikawa vizuri. Sasa mimi na mzee wangu tukaongea, kwa nini tusijenge hoteli? Unaona, eh? Kwa nini tusijenge hoteli? Na mimi nilikuwa na experience kidogo ya yule mama Mrwanda pale alikuwa na hoteli kake.
Oh,
Kwa nini sasa ilikuwa tu Iko ndani ya wangu. Si ati nilikuwa nimeenda shule kusomea. Nilikuwa tu kwa nini tu Ni kama passion.
Ni kama passion.
Sasa tukaanza kujenga ile Hotel Titanic. Hivyo polepole tukiuza mawe, tunajenga, mawe tunachukua kule kwa timbo yetu, tunajenga hivyo polepole.
Kwa timbo yenu.
Kwa hivyo ilipoisha ikabidi sasa nianze kurun ile hotel.
Oh.
Nilirun ile hotel kwa muda, lakini kwa sababu pia hotel management nataka uwe kidogo uko na experience, ikabidi sasa niende university sasa nikasomee sasa, kwa sababu wakati huo sikuwa na uwezo kujipeleka, kupelekwa hata na wazazi.
Ukasomea. Oh.
Nikasema sasa hii at least niko na uwezo, wacha nisomee hii kazi, niwe na experience zaidi, nipate knowledge zaidi,
Kuna kabisa muhimu.
ili niweze kuimanage vizuri. Ndio sasa nikaingia college KEM Nairobi, nikasoma, nikamaliza. Sasa hii ninavyokuambia bado naendelea na masters ambayo nasomea hii kazi ya hotel management.
Kabisa. Kufikia hapo naweza sema kitu cha kwanza, nyota ya jaha ilikuwa mlangoni kwako pale ulipopata pia mwanaume ambaye alikuwa na maono na wewe mwenyewe pia naye ulikuwa hapo kumsaidia. Wajua kuambia ndugu zako twendeni tukamsaidie, ama njooni mnisaidie, ama msaidie bwanangu kufanya hili na hili, si rahisi, lakini wewe ulikuwa na hayo maono na support ukaipata.
Si rahisi.
Hili ni jambo la kupiga mfano.
Unajua wakati bwana na bibi wako kwa wameamua kukaa pamoja, ni lazima washirikiane na wasaidiane, kwa sababu nyote mnataka kuishi maisha mazuri na watoto wenu pia waishi maisha mazuri. Kwa hivyo mimi namshukuru sana bwanangu, alikuwa ako very supportive sana, na mimi pia nimemsaidia sana. Kwa hivyo tumekuwa tu kitu kimoja kusaidiana ili tuwe na mali kama hizi na watoto wetu pia wasome shule nzuri, kwa sababu yale masomo ambayo nilipitia nikiwa mdogo, niliapa mtoto wangu hatasoma
Hata
hataenda shule kama hizo na hata kuwa na maisha kama hiyo. So nimekuwa siku na mchana ni kupambana na kazi zangu, umeshaona, kwa sababu singependa kuona mtoto wangu ana suffer.
Pambania. Kabisa kabisa. Na kweli umetupea changamoto, na hata yule mtazamaji ambaye anaangalia pale pia ameweza kupata changamoto. Wale ambao wako pia katika ndani ya ndoa, ambao pia kiona labda kuna shida anafikiria kukimbia, hapa unaweza ukajifunza. Kama mwenye macho haambiwi tazama, basi pia mwenye sikio dhani kama anaweza shauriwe kusikia. So tukizidi kupiga hatua kwamba sasa maisha imekuwa vile ilivyo sasa hivi mna manage hotels. Imekuwaje ile process nzima ya ku manage hotel, kwa sababu wewe tunajua ni mama na pia ni bibi, so tunaona sasa haya majukumu yote uko nayo wewe, labda umekuwa ukiyatekeleza vipi?
Mimi kusema kweli, sitaki kujisifu, lakini niko na bidii sana, kwa sababu sasa hii watoto wangu ni wakubwa, wamemaliza shule, lakini wakati wanasoma walikuwa wanasomea Braeburn Mombasa.
Kabisa.
So mimi nilikuwa na hakikisha asubuhi nimerauka, nimewatengenezea breakfast, nimewatengenezea snacks, nita drive mwenyewe kuanzia hapa
Mombasa
mpaka Mombasa, drop watoto na nirudi, na nikisharudi nahakikisha kama lunch tutakula nini, nitatayarisha na asubuhi.
na urudi. Yaani hiyo asubuhi asubuhi hiyo utatayarisha.
Nitatayarisha. Nilikuwa nikikanyaga gari ni 120 140. Nikifika natayarisha kama ni sauce Ambao tutakula na nini, nitatayarisha kama ni nyama, nitatayarisha jua mchana nikifika ni kupasha moto tunakula. So nilikuwa nikimaliza naingia kazini. Na nikiingia kazini nilikuwa sikai. Nitahakikisha kama ni rooms nimeonyesha vile vitanda vinastahili kutandikwa, nasafisha na wafanyaji kazi, naingia jikoni, nasaidiana na wapishi.
Huwa kila kitu.
Na mimi ukinipata kwa jiko wakati kama tuko na wageni kwa hoteli, utashindwa, ah, huyu mama ako sawa kweli.
Ehe.
Ninavaa aproni yangu na napika.
Unapika kweli?
Nafikiri ukiuliza staff wangu ambao nimekaa nao, wengine nimekaa kutoka 2006 mpaka sasa, watakueleza mama ni nani. Kwa hivyo ni bidii na kujitolea na kuwa na imani na kazi yako na kupenda kazi yako. Nilikuwa nimeipenda kwa sababu hayo ndio maisha yangu na familia yangu.
Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo hata sasa hivi ndivyo nilivyo. Kitu ambacho kimepungua ni ile sasa sipeleki watoto shule. Kwa hivyo ni kuamka, niangalie kazi, pahali pamelemewa zaidi, kama ni jikoni naingia jikoni, nafanya nao, kama ni kutengeneza meza, nihakikishe nimebeba meza na staff, tunatengeza pamoja. Kwa hivyo ikija upande wa kazi, I am very serious and very hardworking person.
Wow, that's awesome.
Yeah.
So tumeona pia katika maisha yako halisi, mimi binafsi nimekutambua kama mama ambaye umekuwa ukisaidia vijana, si vijana tu, bali jamii nzima kwa jumla, hususan wale ambao wako na matatizo mbalimbali, na si matatizo but hata tukienda kwa vijana unasaidia sana upande wa talent hapa na pale. Moyo huu sio kwamba uko na kila mtu, na sidhani unafanya hivi labda kwa sababu uko well off ama nini, lakini ni moyo mkubwa ambao uko nao. Labda utuambie siri hii ni gani? Kwa nini unahisi kusaidia vijana ni jambo la busara na la msingi?
Unajua ni hali ya kusikitisha sana, na wakati hauna, umekosa hata chakula. Vijana wangu mara zingine ilikuwa analala na njaa na naweza shinda na njaa, ama nipate mkate nusu, huo mkate utanipeleka leo mpaka kesho. Hasa unasikia uchungu, unasikia vibaya, na ni kama nilivyotangulia zamani, ukosefu wa vitu vizuri katika maisha inaweza kukupeleka mahali ambapo sipo. Sasa mimi kusaidia vijana hasa ni yale maisha ambayo niliyapitia ni magumu.
Kabisa. Uliyapitia.
Sasa singependa kuona kijana anateseka. Ni vile sina uwezo zaidi. Ningeomba tu Mungu anipe uwezo zaidi, nisaidie wengi sana. Lakini ninasikia uchungu sana nikiona mtoto haendi shule, mtoto amekosa chakula, ako nyumbani, ama wazazi hawana uwezo hata kuweka chakula kwa meza.
Kabisa.
Huwa anasikia, najiona ni mimi wakati nikiwa mdogo. Kwa hivyo wakati ule nilikuwa natamani pia mimi nishikwe mkono. Mtu aweze kunishika mkono nikiwa mdogo, lakini ilikuwa sasa ni kupambana tu na, lakini pia nashukuru yale maisha nimeyapitia. Kwa hivyo moyo wangu wa kusaidia si ati naanza kusaidia sasa kwa sababu niko na mali.
Yeah, eh.
Hata nikiwa mdogo. Nilikuwa na rafiki ambaye ni wa Kijaluo, sasa ako German, anaitwa Anyango. Huyo familia yake walikuwa hawajiwezi kabisa. Hata fadhali kidogo sisi kwa tunapata sadaka kutoka kanisani.
Eh.
Ilikuwa mamake auze busaa ndo wapate chakula. Na mimi kile chakula ambacho tutapika nyumbani nitahakikisha nimekiiba kidogo, nampelekea rafiki yangu.
Unaenda ku?
Kama ni chapati nimepewa moja, nitagawanya nusu, nampelekea rafiki yangu. Kwa hivyo ni na wazazi wangu hasa mama. Mama alikuwa hapo nyumbani, sisi si ati watoto wake peke yake, kulikuwa na watoto wengi sana.
Sasa tulikuwa na sufuria kubwa ambapo hiyo sufuria kama ni uji lazima ijae. Sasa alikuwa analisha na watoto wengine.
Kabisa.
Sasa niliona mama na baba wakisaidia watoto hata kulala kwa room, mimi nilikuwa nalazwa na watoto wa watoto wengi wa wazazi wengine, tunalala kwa room moja kwa sababu kwao labda hata nyumba hawana, wanalala chini ya mti.
Kwao labda hakuna.
Sasa katika malezi hayo pia ndio yamenifanya pia nasaidia watu zaidi, na unajua ukisaidia pia ni baraka, kwa sababu nimeona wazazi wangu kusaidia na wamepata baraka kwa sababu ya maisha yetu vile ambavyo wametulea. Mungu ametufungulia baraka na sisi tukasaidia wazazi wetu wakaishi.
Kabisa kabisa kabisa.
Kama nilijengea mama nyumba, kama sasa sikupitia kwao kusaidia wale, labda singekuwa hivi leo.
Ndio
Kwa hivyo ni muhimu sana.
kabisa.
Mungu kama amekubariki na wewe bariki mwenzako.
Hili ni jambo zuri na la kupigiwa mfano. Wazazi, nafikiri hapa wengi wanajifunza kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na tumeona ile historia yake alivyoeleza kwamba yale maisha wazazi wake walikuwa wakisaidia wengine, na hata yeye vile vile katika kupambania maisha na ya bwana yake katika ile timbo aliweza kuwahusia dada zake ama ndugu zake waweze kuja kumsaidia. So hii inamaanisha spirit yake ya kusaidia imekuwa ndani yake kupitia wazazi wake alichokuwa akikiona kwao. Hili ni jambo la kupigiwa mfano na ni wazazi changamoto kwamba umkuze mtoto katika maadili ambayo wewe mwenyewe unakaa kama kioo chake. Wengi labda wanatamani kuwa kama Mama Bendera. Wengi wametamani au wanakata tamaa kwa njia moja ama nyingine kwa sababu ya ugumu wa maisha. Wewe kupitia historia yako unaweza kuwashauri vipi?
Ushauri wangu hasa kwa vijana, mimi ningewaambia wasikate tamaa. Unajua kila mtu ako na dream katika maisha yake, na ni rahisi hata mtu kufanya makosa, you fail sometimes in your life, lakini haimaanishi ukifanya makosa ndio mwisho wa maisha. Yale makosa yanatusaidia
Kuwekeza.
kugrow, kujirekebisha na kuendelea mbele. Kwa hivyo mimi ningewahimiza they should not give up in their dreams.
Kabisa.
Wawe focused na pia kitu muhimu zaidi ni kuwa na bidii, kwa sababu unaweza kuwa uko na ndoto yako wataka kufikia mahali, lakini haiwezi kama umekaa unaingoja. Lazima uifukuzie ile ndoto. Ni uwe na bidii kukimbilia ile ndoto yako ile ije utimize, na kujitenga na marafiki ambao wanakudivert katika ile njia yako ni muhimu sana.
Kabisa. Wana njia yao.
Lakini ukijiinvolve na marafiki ambao sasa hao labda familia zao wako vizuri, wako sawa, wewe unaenda kujiingiza hapo uko sawa, lakini hao maisha yao tayari yametengenezwa. Kwa itakufikia wakati umepita na bado hujafikia pale mahali. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na bidii na kile kitu unachofanya, na pia kujiheshimu na pia kuheshimu na wenzako.
Mahali ambapo kujeshi kabisa kabisa kabisa. Na pia hapo tutakuwa labda mama ametoa, una neno la mwisho lolote la kusema?
Na pia ningewahimiza sana wazazi. Najua wazazi wengi mara nyingi hupitia maisha magumu mpaka akasema hapa nimefika ni mwisho, ama ni basi. Ujue ukisema hivyo ule mtoto anakuangalia wewe, amekutegemea wewe.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo nahimiza sana wazazi, msife moyo, muencourage pia watoto wenu hasa kwenda shule wasome, muwe na bidii, mpende watoto wenu. Manake mara zingine unaweza hata kuzaa watoto wote wasiwe sawa, mmoja awe asikii kabisa mpaka usema nilimzaa kwa nini. Lakini kitu muhimu ni kuonyesha upendo na kwa watoto wenu. Wakati unapoonyesha upendo na unampa mawaidha mazuri, Nafikiri pia katika ile ndoto ya mtoto ambayo anataka ataweka bidii zaidi na kuhakikisha maisha yake yamekuwa mazuri.
Kabisa kabisa kabisa. Shukran sana mama, na tunashukuru sana kutenga muda wako kuwa nasi jioni ya leo.
Asante sana.
Kwanza tunashukuru kabisa kwa kuhakikisha kwamba yeye ndiyo ametuhosti hapa, kwa sababu tunazungumza ama mazungumzo yetu haya yote ni kwa niaba ama kwa hisani ya La Benderas Beach Hotel. Mandhari hapa ni mazuri, upepo mwanana, conference facility kama zote. Karibia, njoo jionee, usingoje kusimuliwa, njoo hapa ni nyumbani na hapo umefika. Labda kwa kumalizia, usio kwamba unatazama kipindi ni Storiyangu, uko pale na kuna kitu ambacho unajua hicho kinaweza kubadilisha maisha ya mtu aliyevunjika moyo akaweza kupata kidogo matumaini, unakaribishwa kushare ili uweze kumotivate wengine. Tuko hapa ndani ya La Benderas Beach Hotel. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Bendera Wilson Charo, watu wengi hunijua kama Mama Bendera. Mimi ndo mwenye Hotel Titanic na La Benderas Beach Hotel. Na hii ndiyo storiyangu.
Moyo wangu wanituma vyema, niwe mwanachama wa daima, sitoweza kuiacha rumba bila moyo kunichunga. Moyo wangu wanituma vyema, niwe mwanachama wa